Kuna makampuni ambayo yalianzaanza hapa Kahama na bado yapo ambayo wanakopesha, na zile ukopeshaji wao unaumiza watumishi wa umma, wa walimu na kadhalika. Ulikuta ile mikopo yao ilikuwa inaumiza kwa sababu watumishi wengine kipindi hicho walikuwa wanabidi ampe kadi yake ya benki akae nayo, na unakuta ana makato ni makubwa na anaweza akakata akamaliza, lakini bado akaendelea kumkata yule mtu ambaye amekopa. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba faida kubwa ambayo inatakiwa watumishi na wengineo wafanyabiashara ni kwamba waje kwenye benki ambazo ni rasmi kama hii Equity. Benki ya Equity kuanzishwa hapa Kahama imekuwa ni msaada mkubwa pamoja na benki zingine ambazo zilizopo hapa Kahama kuweza kufanya biashara na wafanyabiashara, yani wanapowekeza fedha zao na wanapokopa kutoka kwenye benki hizi. Lakini pia imeleta huduma karibu kwa mkulima, kwa mfanyabiashara, kwa sababu Kahama ukiangalia kama Kahama, wafanyabiashara wapo, wachimbaji wadogo wapo, wakulima wapo. Kwa hiyo benki zote ambazo hapa Kahama zinafikia sasa hivi takribani benki kama 12 hivi ambazo zinaweza zikawa hapa, zote zinafanya biashara na kwa faida.
Kumekuwa na changamoto kwenye soko ambapo mara nyingi sana hasa watu wa kada ya chini wamekuwa wakilalamika gharama za uendeshaji wa akaunti katika mabenki ni kubwa sana. Kwa hiyo Equity imeleta suluhisho kwa maana ya kwamba ukifungua akaunti umeacha shilingi 10,000, ukikaa hata miezi miwili mitatu hata mwaka, ukija basi ukiangalia salio lako litabaki kuwa ni shilingi 10,000. Kile kitu anachoita monthly maintenance fee kwa Equity kimeondoka. Wajasiriamali wadogo wadogo akienda benki kuomba mkopo, masharti anayopewa anashindwa kuyatimiza. Equity kwa vile kauli mbiu yetu ni kuboresha maisha, basi tumesema tuanze kuboresha kuanzia mtu aliyepo chini.
Lengo kuu la benki kuanzisha Equity Biashara Club ni kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wote wanafanikiwa na kupewa elimu juu ya fedha au financial literacy, na ni kwa namna gani wataweza kukuza mitaji yao kupitia fursa mbalimbali zitolewazo na benki yetu. Vile vile wataweza kujua namna ya kuweza kujikinga na majanga mbalimbali katika elimu ya bima. Na niwaombe mfikishe ujumbe huu kwa Watanzania kwamba kongamano hili ni changizo la kuendelea kushirikiana na juhudi za serikali katika kukuza uchumi wa nchi na kuhakikisha Watanzania hususani wafanyabiashara wanatumia mifumo rasmi ya kupitisha hela zao na pia kupitisha fedha katika akaunti ya benki yetu na kutumia huduma zetu, kwani kujiunga na huduma za kibenki ni mwanzo wa Watanzania kujikomboa kiuchumi.
Tumejifunza masuala ya biashara. Kwanza tumepata fursa ya kuletewa mwalimu wa kutufundisha namna ya kuweza kusimama na biashara, kwamba akili zetu zifike mahali zizidi biashara yetu, sio biashara yetu izidi akili zetu. Na changamoto, kwa nini sasa inafika mahali watu wanaona kwamba mikopo haina faida na kwa nini wakope na kadhalika.
Nao wametufundisha habari ya jinsi ya kumanage pesa tunazozipata, tulizo nazo, tunazokopa, kwa sababu tulichokiona ni kwamba makampuni mengi yanafeli kwa kuwa yanakosa management nzuri.
Benki hizi ni muhimu kwa wafanyabiashara kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kupitisha miamala yako benki. Hiyo inatusaidia hata sisi wafanyabiashara kuelewa biashara inakuwa ama biashara inashuka, kwa sababu unakuwa unapata takwimu na namba kamili, lakini pia kwa mambo ya mikopo.